Kwa mtu fulani utatajwa, ulitenda ubaya kwa Mbarikiwa, ulitenda ubaya kwa Mama Salome. Yaani wataandikwa majina kina Mbarikiwa yataandikwa, jina lako litaandikwa. Kwa hiyo hakuna ambacho kitakuwa sirini tena wakati huu.
Tunawasalimu watu wote wapambanaji katika Bwana Yesu Kristo.
Naam.
Mtu yeyote uliye na kusudi la kusimama katika haki, neema ya Mungu iwe pamoja nawe sana sana.
Ndio. Sana sana.
Amen, amen.
Sisi ni watu wale ambao tumekusudia kuishi kwa haki.
Eh, naam.
Kabisa.
Hata tukifeli mahali, ujue ni kwa bahati mbaya sana,
Eh, eh, sana.
Amen.
lakini tumejipanga mno kutaka kuishi kwa haki.
Sana. Ndio.
Tunatamani sana kuwa watu wenye akili.
Amen.
Anaitwa engineer pale, anaitwa nini? Eagle?
Bright
Bright Eagle. Manake nini?
Tai mwenye akili.
Eh?
Tai mwenye akili.
Wewe kwa nini ndio maana jina lako?
Yani anodi.
Ya.
Eh, ano,
Eh?
Ndio ndio maana jina langu.
maana ya noti ni tai mwenye
Aise.
Hebu tupe vitu vya akili viwili vitatu.
Sasa sijajua sasa niambie nini, lakini katika hali
Sijui, si
Vyovyote.
yoyote ni kwamba tunamshukuru Mungu sana
tunatafuta kuishi kwa akili. Yeah.
Ndiyo, ndiyo.
kwa sababu ya hivi ambavyo tunaendelea na ile elimu ambayo baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile
Amen.
Ndio.
imekuwa sababu ya sisi kuifahamu, ambayo imetuliza mawazo yetu, imetuliza akili zetu, na hata unakuwa na uwezo wa kufanya vitu kadha wa kadha ambavyo
Ni sahihi. Mfano.
Zilikuwa na haraka haraka.
na
Umesema umetuliza akili, akili zilikuwa na haraka.
akili zilikuwa zimevurugika, zimeharibika kwa habari ya dhambi, kwa habari ya wanawake, kwa habari ya kujichua.
Bora ziwe na haraka.
Kwa tunawaza sana vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ndio ibadani akaja akatuonyesha mtazamo tofauti na ule tuliokuwa nao
Ndio.
Naam.
ambao ulikuwa na manufaa sasa katika maisha yetu, na hata leo unakuwa na mifumo kadha wa kadha ambayo wanafunzi wanakuwa wanatumia kuisoma, inakuwa inauza vitu mtandaoni na mifumo mingine ya kusimamia biashara na vitu vingine vingi ambavyo nakuwa navifanya kama clip za nyuma ambavyo tumekuwa tukitoa
Amen.
Ndio.
tukionyesha baadhi ya vitu ambavyo navifanya.
Ndio.
Basi mimi nisiongee sana ili wapate na watu wengine nafasi ya kuongea, sababu
Kwa hiyo utavionyesha hivyo vitu sasa.
ya uwezekano wa kuvionyesha vipo, sababu si tushavifanya.
Bwana, shangazi.
Tunashukuru. Mimi naitwa Sifa. Nadhani mimi jina langu bila kulifafanua inatosha tu, inaeleweka, Sifa kwa Bwana. Ingaji mzee wangu anasema alivyonipa Sifa alisifiwa na mzungu kwamba we mzee una akili sana, akamuita Sifa. Akasema sifa na utukufu kwa Bwana. Kwa jina langu mimi ninajieleza tu ni sifa na utukufu kwa Bwana.
Ni sifa hivyo hivyo.
Ila ukiniita Sifa wa Yesu nitakupongeza sana na nitafurahia sana sana, single au super single. Lakini niliteseka sana bila Bwana. Kama alivyosema mama yangu hapa, mimi kwamba akili baba mnasema Mbarikiwa ametuliza akili kuwa nakimbia naenda. Yani mimi akili yangu ilikuwa nawaza vijana tu. Yani nivaeje, niongeje, niimbeje, yani kila ninachokifanya nafanyeje, yani kwamba yani
Kujiweka weka. Hivi nikipita hapa kijana atanionaje?
ukitembea, ukila, ukilala, ukiamka, ukivaa ni kijana ananionaje?
Unatafuta mapozi.
Lakini sasa hivi ndio maana yani acha bwana, acha tu tunamshukuru Mungu.
Unatafuta mapozi ya kuwatega watoto wa watu. Wewe mtoto wa watu yuko nyumbani kwao na wewe upo kwenu, umekazana unawaza namna ya kumtega
Unajiandaa.
Alafu ukitembea siku mbili tatu wiki hujafanya, oya wewe sister,
jamani.
Unajisikia vibaya.
unajiuliza hivi mimi leo hivi mimi na laana gani?
Mungu wangu.
Lakini sasa hivi napita siku za kutosha. Kwanza unajiuliza kwanza hivi mtu anayetongoza sana naona ndo fali yake, kumbe nzi wanafuata linyama lililooza.
Unajiona una heri kwanza.
Jamani. Sio vizuri.
Ehe, ni kweli, ni kweli bibi, mara kwenda kwenye bucha kule ukakuta
Sio vizuri.
Mama, lakini ni kweli.
nyama iliyo nayo kimbiliwa na nzi, unasema nikatie hiyo hiyo.
Ni kweli.
Unaikataa, unasema wewe mbona nzi wanaifuata hiyo?
Na pesa eti kweli?
Tunamshukuru Mungu sana.
Ni kweli kabisa mama. Ni kweli. Mimi namshukuru Mungu. Jina langu naitwa Betha.
Beta.
Maana tu ya Betha kwa sababu ni maana ambayo najivunia kwa sababu pia natafuta initoshe.
Sawa.
Maana yake ni mtu anayefanikisha mambo bila kumtegemea mtu.
Twende twende. Eh?
Yeah? Ni mtu anayefanikisha mambo bila kumtegemea mtu.
Rudia.
Wewe mtoto wewe unafanikisha nini?
Asante.
Nimefanikisha vingi mama. Nimefanikisha vingi, lakini hilo jina binafsi kwanza ni kabla sijajua maana jina langu nilikuwa ni mtu ambaye napenda kufanikisha vitu, napenda ni fight kwa vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo nilipokuja kugundua maana jina langu basi nipushi sana kwenda kufanya hivyo vitu sawa sana jina, maana tafsiri ya jina langu ilivyo.
Ndio.
Kwa mimi namshukuru Mungu, pamoja si jina tu ila pamoja na uongozi naoongozwa ndio umenisukuma kuwa hivi.
Ungewatajia watu wa Mungu vitu vilivyofanikisha fanikisha, kwa sababu wengine wanakuwa waamini, waongo hawa.
Vipo vingi
Jamani, si tuambie kwamba Mbarikiwa katusaidia sana kufungua akili.
sana sana.
Ni kweli.
Ili group lote hili lina uwezo wa kujitegemea kila mtu kivyake,
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sana sana.
kila mtu peke yake.
Ni kweli.
Lakini walikuja ni watu ambao wamechoka kabisa,
Sana.
hawawezi chochote.
Tuanzie wapi?
Wanawaza tu namna gani nitaolewa, wengine namna gani nitaoa, hawana hawajui hata namna gani watapata hiyo mali ya kuolewa, kuolea.
Ndio. Yaani una ila
Wana kuoa
Wanawaza kuoa tu. Lakini kupitia kiongozi wetu Mbarikiwa,
sana.
Naam.
basi unakuta akasaidia sana vijana kama hawa tu.
Sana, sio kidogo, yani sana.
amen, amen, amen.
Kila mtu anajitegemea tu hapa
Sana.
Ndio, ndio.
vizuri, na tukikutana mahali basi tunakula chakula vizuri kabisa, tunafurahia maisha.
Amen.
Kiona katoto hapa kamejijengea kanyumba kake kapagala ya vyumba
Ndio.
Nyumba.
6, katoto kadogo tu kabisa, bila kuchangiwa
Ndio, ndio. Bila kuchangiwa.
Mama, mimi sifuliagi mikono.
Na uwanja alinunua mwenyewe.
wala bila kudanga.
Mimi
Ehe.
Unafulia nini?
sifuliagi mikono.
Kwa namna gani?
Kuna kakitu kanaitwa washing machine. So hako ndo nakoweka nguo zangu.
Safi sana. Alafu mikono yako mibaya ukifua inachubukaga.
Ilikuwa inachubuka dada. Hey.
Hizo ni za kwako tu.
Za kwangu tu ndo ujipeleke na kwingine. Wewe unanyoka. Unanyoka.
Tunampenda sana kiongozi wetu kwa sababu ya kutusaidia vitu kadha wa kadha.
Sana. Mungu ambariki.
Naam.
Amen.
Yaani Biblia inasema katika kitabu gani kile ambacho ulisema mchungaji, nitawapa mchungaji atakayewalipa walisha kwa maarifa.
Walisha. Naam.
Ulisema ni Isaya ile.
Tusomea juzi.
Ni Isaya sijui ngapi ile kwamba nitawapa mchungaji mwongozi, nitawapa mchungaji atakayewalisha kwa hekima na maarifa. Na ni kweli.
Lakini mama pia uliwahi kutusomea kile cha mke mwema.
Cha Mithali 10.
Mithali 10, Mithali 31 ulianzia 10.
Mithali 31:10.
Sasa yeye tumeyaona wewe ukitusaidia hayo tumeyaona kwako. Wanasema mke mwema nani awezaye kumuona? Kumbe wanawake ni wengi.
Ila
Ila tukiona wewe umetusaidia hivi tunarudi nyuma tunakuja kumuona baba yetu akiwa nyuma yako.
kumbe wanawake wako wengi, ila mpaka kumkuta mke mwema.
Hiyo ndio shughuli.
Unaona watu wanalia kwenye ndoa kila itwapo leo.
Vita.
Yaani ndoa ikidumu mwaka mmoja, yaani hiyo imejitahidi kweli
Mimi nawashangaa hata wanaokimbilia mama.
Ni mwaka wote.
katika kizazi hiki. Yaani mtu haoni shida eti kubadilisha mwanaume.
Ndio.
We nini mtoto mdogo, naweza nikabadilisha mwanaume tu.
Kwani sijaua.
Yaani mwanamke amekuwa kama bidhaa, mwanaume amekuwa kama bidhaa. Mi sioni shida we. Naweza nikakuacha naenda kuoa mwingine. Yaani hauoni shida, ni kwa sababu akili imechafuka.
Kabisa.
Ni kweli.
Lakini akili yako ikinyoka ikiwa safi, jamani, utaishi kwa kujiheshimu sana.
Naam. Naam sana.
Sana.
Sio kidogo.
Hautaweza kujidharau. Leo hii kila mtu tunapopita mtaani basi kuona kuna heri.
Ndio. Amen.
Kweli kabisa.
Sana.
Watu wenyewe wanajifurahia.
Tuna heri.
Sana.
Wewe mwenyewe tu unatembea mtaani.
Wanakuwa wanatembea mwepesi.
Hauna ule uzito uzito.
Na hicho hicho kitabu kimesema mume wake hujulikana malangoni.
Unajua
Malangoni cha Mithali.
kupitia yeye.
Ehe. Ndio maana wengi wanasema Mbarikiwa mke wake amesimama, yani yule mke wa Mbarikiwa yani mume wake hayupo, mtoto amemua, mume wake amefungwa, lakini mwanamke amesimama bado ukili wake ni mmoja kwa Bwana, hajamkana Mungu.
Mbarikiwa.
Sasa ndio maana tunampenda baba yetu, ametusaidia pamoja na kwamba hayupo, ila ule mfumo aliouweka tunaendelea nao.
Sana. Sana. Ule yeye ni mfumo. Na
Hata sasa hivi ni kweli tunajua kuna wengi wanapanga mabaya kwa mama yetu kwamba tukikaondoa kale kama mama, yani vile vitoto vinajidai, tukikaondoa kale kama mama, yani tukikamaliza tu tunajua hakuna kitu, yani kwisha, hakuna.
Wale watoto kuishi. Oh.
Sisi tumewekewa mfumo, tunaishi kwenye mfumo.
Ya, naam, basi.
Nikiwa peke yangu nitabaki na mfumo,
Naam.
Naam.
nikiwa na mamangu nitabaki kwenye na mfumo,
Na mfumo ndio.
Na tukiwa popote.
tukiwa popote tutakuwa na mfumo. Kwa hiyo ule mfumo aliouweka akiwa wapi, popote tutakapokuwa tutabaki kwenye mfumo. Kwa hiyo tulivyo hivi tutaendelea kuwa hivi hivi tulivyo. Ehe, mfumo.
Asante jamani.
Imewaka.